Tuzungumzie hiyo kauli ya Ahmed Ally ambaye alizungumza kwamba mwenye moyo mgumu aje katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Aende.
Ninyi kama mashabiki pengine mmeichukua vipi, kwa uzito gani na wepesi gani?
Mimi kama Kinyago nimeichukua kwa mikono yote miwili, kwa sababu Ahmed Ally kafanya kazi kubwa sana kuzunguka hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam, hamasa kona hadi kona yote, kuwapa chachu wachezaji wapambane. Lakini mwisho wa siku wachezaji sisi mashabiki tunafanya kila kitu, tunazunguka, tunaacha shughuli zetu, tunaisupport timu, tunaenda kujaza Lupaso pale, tunalipia viingilio vikubwa 30,000, VPB inajaa hadi watu wengine wanasimama, ushaona eh? Lakini kikosi kinakuja kupambana, mwisho wa siku tunapoteza michezo, tunapoteza michezo kibao, tunapoteza magoli kibao, yanakosokoswa, kosa kosa zinakuwa nyingi. Kwa hiyo wa mashabiki sisi tunaumia sana. Kwa hiyo mimi uongeaji wa semaji la Kafu nimemuunga mkono, kwa sababu hapo nyuma wapo mashabiki wenzangu ambao nao wana mioyo sijui niseme mioyo gani midogo sijui, hawana subira. Wao wanakuja moja kwa moja wanamlaumu semaji la Kafu, bwana semaji la Kafu umezingua sana. Kwa nini sisi unatuambia unatuaminisha twende tunaenda kushinda, alafu tunafika kikosi kinacheza kama vile. Sasa wakati semaji la Kafu kazi yake ni uhamasishaji, ambao jukumu lake amelifanya, lazima ahamasishe kwa namna moja au nyingine.
Manake lazima hamasishe.
Jukumu lake kalifanya, mashabiki wamekata tiketi wenyewe wameenda, kwa sababu Ahmed Ally atoe yake mfukoni kwa bwana, ndugu yangu nenda kasabuti timu. Yeye ametoa cha kuzungumza, kazungumza, wewe kwa hela yako mwenyewe kwa liza yako umeenda Lupaso kushangilia timu. Timu haijafanya vizuri, Ahmed Ally afanyaje? Ahmed Ally adaki mipira yule, haokoti mipira, hakai kwenye benchi la ufundi pale chini. Yeye baada ya kuhamasisha watu mkafika kusupport timu, yeye mwenyewe unamuona yuko jukwani kule anakaa anaangalia kikosi kinafanyaje. Kwa hiyo yeye anakuwa miongoni na sisi hapa watazamaji, wachezaji wanafanya nini? Mwisho sisi kwa wachezaji mzigo wote unakuja kwa Ahmed Ally. Mimi kama mimi nilikuwa naomba Ahmed Ally kwanza wamsamee. Ahmed Ally ana support timu, uwezo wake anachofanya ameweka. Kwa hiyo wachezaji wenyewe ndio ambao wanaleta changamoto. Kwa hiyo Ahmed Ally kauli yake moja kwa moja imelenga kwa mashabiki ambao wana moja kwa moja wanamface Ahmed Ally kwamba kwa nini unatuaminisha timu inafanya vizuri, mwisho wa siku timu inafanya makosa. Kwa hiyo Ahmed Ally kasema mwenye moyo aende akasupport timu, kama we huna ubaki, ili kusudi kesho na kesho kutwa kusiku na lawama tena kwa bwana Ahmed Ally ulituita tuje tujaze Lupaso kwa kutuaminisha tena kwa mara nyingine, kwa kuepuka lawama tena, kwa sababu kashaona lawama nyingi.
Manake amesema hivyo kwa kuepuka lawama tena.
Lakini tunapambana timu ifanye vizuri, lakini mashabiki tunafanya kila kitu kinachojulikana, lakini timu mwisho wa siku wanacheza kama wanacheza, yani kama tunagombania kombe ambalo, yani kama tunacheza mechi ya kirafiki. Hata kwenye ushindani hatuonekani tu kwenye ushindani, tunaonekana kama tunacheza mechi ya kirafiki. Matokeo ya wachezaji ndio yanasababisha hadi sisi tunawapandia viongozi moja kwa moja. Na kuwapandia viongozi sio kwamba viongozi kwamba labda namna gani, hapana. Viongozi kwa nini hamkai na mashabiki na wachezaji? Na maana wachezaji wanafanya makosa, viongozi mnakaa kimya. Wachezaji wanafanya makosa, viongozi mnakaa kimya. Ndio maana mashabiki wanaenda moja kwa moja kwa viongozi kwamba viongozi hamko serious na timu. Wachezaji wanacheza kama wanacheza, hata wachezaji wa ndondo hawachezi vile. Wachezaji wa ndondo ukifuatia wachezaji wa ndondo wanakiwasha kweli kweli, watu wanaumizana. Wachezaji wa Simba ukitishia kumpekea mguu anaruka. Umeona? Ina maana anaogopa kuumia. Kwa hiyo mashabiki wanalalamika, wanaenda juu kwa viongozi kwamba viongozi hawako serious kwa sababu hawakai na wachezaji, hawahamasishi wachezaji, hawatii mikwala kwamba jamani, mechi mkizingua mnalimwa mshahara. Yaani ina maana mchezaji mwenyewe anajua kabisa kweli uongozi wa Simba wako serious. Ukiona kama bado kila unavyowaambia hawafanyi, mnawalima mshahara, mnawalima mshahara miezi miwili, wajue kabisa kwamba kweli uongozi wanataka nini. Na mimi sijaja Simba kuuza sura, nimekuja kuipambania klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi kama mimi Kinyago Tabata nawaomba wachezaji, mashabiki tutoe nafasi ya mwisho kwenye kikosi chetu cha Simba hiyo tarehe 20 tuende tukaisupport timu. Kama
Manake tarehe 20 ndo nafasi ya mwisho ambao nyie mashabiki mnaitoa.
ya kwa sababu wengi wanakata tamaa na timu, basi hao ambao wanakata tamaa, na mimi kama Kinyago nawaomba mashabiki wenzangu, kwa sababu ndo timu yetu sasa, hatuwezi kuikataa. Kama ukiikataa lipia Azam, kama utashindwa kwenda kusupport pale, lipia Azam TV, kaa kwenye kingamuzi cha Azam TV, fuatilia burudani utaiona. Ila ukishaona Yanga anafungwa pale goli mbili walao tatu, ukaanza kumia da bora ningeendaga, hiyo itakuwa sasa imesha kupita tena. Kwa hiyo kama utashindwa kabisa kufika Lupaso, lipia Azam TV, angalia mechi safi kabisa mapema.
Bana Kinyago, miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kutrend wiki hii ni pamoja na baadhi ya mashabiki wa Simba, ambapo baadhi ya mashabiki wamenukuliwa wakizungumza kwamba kama Simba itapoteza mchezo tarehe 20, moja kwa moja wao watahitaji uongozi.
Naam.
Kuna kauli ilitembea kidogo kusema kwamba hatoki kiongozi kwa Mkapa.
Badala ya kwa Mkapa hatoki mtu, kwamba hatoki kiongozi kwa Mkapa.
Kiongozi.
Maana yake wakiwa wanashinikiza kwamba pengine baadhi ya viongozi waachie ngazi. Kwa wewe ili unalizungumziaje kama mwanachama lakini pia shabiki wa Simba?
Mimi naona msemaji aliyokuwa amezungumza aliteleza kidogo, aliteleza kwa kuambia, kwa kusema kwamba kiongozi hatatoka. Mimi naona kwa kweli aliteleza, mimi namwombea msamaha na yeye nadhani atakuwa ameshaomba msamaha. Uongozi usimchukulie kama hivyo, alikuwa ni jaziba tu za hapa na pale za mshabiki. Mashabiki kweli watu wana jaziba nyingi sana, wengine wanaishia kututukana sisi kwamba si labda machawa, lakini sisi wengine hiyo klabu yenyewe kwanza haitujui. Sisi tunazungumzia tu ujumbe ufikie wa mashabiki. Sisi ujumbe kwanza tunatoa ujumbe ufikie wachezaji, kwa sababu wachezaji mara nyingi wako mitandaoni, ujumbe wafikie. Kwa hiyo sisi kwanza tu focus na viongozi, tuna focus na wachezaji wetu ambao wamechukua wanakula mishahara mizuri, wanatembea magari mazuri, wako na timu, wanasafiri na ndege kila siku. Wao kwenda kusafiri na ndege, yani kama mimi natoka hapa kwenda Ubungo na pikipiki, yani wao wanaruka na ndege sana mikoani kote. Kwa hiyo zipo klabu nyingine za hapa chini, wao usafiri tu wao wanatumia magari, yani wanaisafiri kwa shida. Lakini kama wewe mchezaji wa Simba upo kwenye klabu kubwa ambayo ukicheza Simba kweli unaonekana na Simba inafuatiliwa karibu dunia nzima, kwa nini unashindwa kukiwasha wewe mchezaji mmoja mmoja ambaye unajua kabisa nimetoka timu fulani kuja kucheza hapa? Kama peke yako wenzako hawapambani, wewe kwa nini usipambane ukaonekana? Mwamba Lusaka anapambana kweli kweli, lakini wenzake wanashindwa kumuunga mkono. Mwamba Lusaka anafikia hatua hadi kurudi kuwa kama beki, wakati huo mabeki mnakuwa wapi? Kwa hiyo kama anatoka juu kule kwenye namba yake namba 10 kule au namba 9 sijui 8, anashuka hadi chini kuja kusaidia kukaba.
Anakuwa beki, anakuwa mlinzi.
Anakuja kuwa mlinzi. Sasa unafikiri kama Mwamba Lusaka afanye nini hapo? Kwa hiyo pia kuna kauli waga zinatokea za hapa na pale kwamba Chama kwenye timu ya kwenye hizi timu klabu mbili huwa anakuwa haiko fit. Mimi naona zile kauli tuzipotezee, tumsupport Chama. Mwamba Lusaka mimi naamini atafanya makubwa. Pia
Lakini kuna kauli ambayo umeizungumza ambayo pengine kwangu mimi imenipa taswira mbili tofauti. Wewe umezungumza wachezaji hawajitumi, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wao wanaamini kwamba uongozi ndo una makosa. Kama ikitokea pengine tarehe 20 mkapoteza kwa mara nyingine, mashabiki wa Simba nani alaumiwe, wachezaji au viongozi, na pengine ni nani wa kuchukulia hatua zaidi?
Yani japo huu ni mpira wa miguu, lakini mimi kama ndio maana nimesema kwa mara nyingine ndio mpira wa miguu, lakini kama mwanzo tumekufa goli 5 na mtani, na safari hii mimi siko tayari tufungwe tena. Tunaenda kusupport timu, wachezaji wajitathmini wenyewe kama tutafungwa tena kwa mara nyingine.
Sasa wewe hauchezi kinyago?
Ya mimi sichezi, ila mimi naenda kusupport timu, naenda kukaa pale kutia hamasa kwa wachezaji wafanye vizuri. Lakini kama wachezaji wenyewe hawatapambana, mimi naona wachezaji wa Yanga ni wa kawaida tu, ni wazuri kweli, lakini kwa timu kama ya Simba ikiamua kweli kujiamini kama zamani walivyokuwa wanajiamini, mbona wanakabika vizuri na Yanga wanafunga vizuri kabisa, lakini wao kwa sababu hawajiamini. Ila mimi naomba sasa wajiamini, na sisi tunaenda kwa ndio maana nimesema karata hii tunatupa karata hii kwa mara ya mwisho kwa kikosi cha Simba, wakapambane. Kama watapambana wakaruhusu tukafungwa tena kwa mara nyingine, ni ombi langu mimi wachezaji wakatwe mishahara miezi mitatu, wakatwe ili kusudi wajue kabisa sisi jinsi gani tunaumia.
Wewe binafsi hauna shida na viongozi wala Mangungu anayezungumzwa sana miongoni
Mimi na shida au viongozi, shida yangu kwao wawape chachu wachezaji. Kama wanashindwa kuwapa chachu, tukifungwa kwa mara nyingine wachezaji wote wakatwe mishahara. Wakishakatwa mishahara watapata akili kwamba tumekuja kufanya kitu fulani. Kwa hiyo hadi hapo tukipoteza mchezo, na maana ubingwa kwetu tena tutakuwa ndo tusahau kwa msimu huu, tujipange msimu mwingine. Usajili wa msimu mwingine, naomba viongozi wasipapalike na usajili. Kama wanauza mchezaji, kama wanaacha mchezaji, waache mchezaji mmoja, wawili, watatu. Wanavyosajili walete mchezaji mkubwa wa hali ya juu, walau aje tujue tu akifika anaingia kwenye kikosi, sio kama kina Jobe wameshafika. Wakina Jobe nao sio wabaya, lakini wameletwa. Naona kama mchezaji Jobe anakuja kuingia kipindi cha pili dakika za 84 sijui 85.
Nahisi wanamuita Haaland yule.
Yaani Jobe sio mbaya, mimi nakwambia kiongozi, mchezaji Jobe sio mbaya, lakini hatujui kama ilikuwa usajili wa Jobe na bwana Fredi, kama ilikuwa sisi hatujui usajili wa hawa wawili kama ilikuwa ni mapendekezo ya kocha.
Yaani nyewe wenyewe hamjui, nyewe wenyewe hamjui.
Kama mapendekezo ya kocha, kwa nini wanaachwa benchi muda wote? Kama ndo tumesajili washambuliaji pase, tumeacha wakina Kagere, wakina nani, wakina Fili na bwana nani Bareke, Kama tumewaleta hawa, kama ni chaguo la kocha, kwa nini wanakuja kukaa benchi?
Moses Phiri, Michel Bareke.
Ndo washambuliaji. Timu gani inayecheza bila mshambuliaji? Tunatafuta nini? Tunatafuta kufa? Tunatafuta kufungwa?
Tutafungwa kama wachezaji mashambuliaji watakuwa nje. Jobe ana mikimbio, anaonekana kabisa japo anakosa kosa, lakini akipata mpira sehemu nzuri hawezi kukosa, wanafunga hao. Kwa hiyo mimi kama Kinyago tuwape nafasi kwa wakati, tuwasapoti. Benchika kocha mzuri sana.
Nafasi si katika mechi ya dabi.
Wapewe nafasi kwa sababu si washambuliaji, hawajaja kuuza sura, wapewe nafasi wala hata dakika 45 wacheze. Tukiona kweli wamefeli kabisa, basi tutajua na matokeo mwisho wa siku, matokeo tukaangalia tumefungwa, basi mimi naomba kama nilivyosema, wachezaji wapewe adhabu ya kukatwa mishahara hata miezi mitatu mitatu, wakatwe mishahara kusudi wajue kabisa huku Simba hawajaja kuuza sura. Kikosi cha Simba cha misimu minne iliyopita pale kweli ilikuwa ni mtu ukikaa kwenye kideo kwanza unajuta kwa nini sijaenda Lupaso kushangilia timu. Unajuta kwa nini huu mechi imechezwa sijaangalia kwenye TV, kwa nini sijaangalia?
Unafikiri radha ambayo ilikuwepo katika misimu minne iliyopita imepotezwa na nini, na ni kitu gani kimepelekea mpaka yote tunazungumza hapa kuelekea mchezo wa dabi na Simba iliyopo sasa hivi?
Mimi nadhani hiyo ladha imepotezwa kutokana na uongozi wangu kukurupuka usajili. Yaani watu wanaacha watu wengi, wanaleta watu wengi. Watu hao wanaoleta wanakuja kukaa benchi tu, mwisho wa siku hawachezi. Kwa hiyo usajili ambao tuliufanya kwa kukurupuka, kwa kuona mtani, kwa sababu leo kafanya usajili na sisi tunafanya usajili, kwa sababu mwingine kaingiza usiku, sisi kesho tunaingiza mchana, sisi tunafanya hivi, ni usajili ule ambao wa kukurupuka kurupuka. Kwa hiyo kama tungeamua kutulia kusajili mtu mmoja, mbili, tatu, kwa kocha kaamua watu hao waletwe, ina maana kocha hawezi, kwa sababu yeye ndio pendekezo lake, hawezi kuweka benchi, ataweka kwenye kikosi moja kwa moja, watafanya kazi. Hata kama watakuja kufukuzwa au wataonekana wabovu, chaguo la kocha, na maana kocha kashawajua wachezaji wake. Hata kama tunawafukuza, kocha mwenyewe inakuwa chachu, inakuwa ndo namba moja. Lakini safari hii eti Simba tukipoteza tena kwa mara nyingine, eti tuna focus na moja kwa moja kwa Benchika, bwana Benchika hatufai. Mimi naona tutakuwa tunamkosea, tutafukuza makocha wengi hata 200, hata tukimleta Mourinho au tukimleta sijui nani hapa, ataonekana mbovu kwa Simba, kwa kikosi hichi kama kikosi ya kipambani.